Ni kunoma. Maubao zinanipeleka. Night. Kwani wewe haumwi njaa, haumwi na njaa vile mimi naumwa hivi? Guy, mi hata nasikia tu kulia. Kwani mama leo ni nini imefanyika? Mama hajawahi kaa nje hivi sana kama vile amekaa leo, atuache na njaa. Kwani leo ni nini?
Sa mi unaniuliza na pia mi najiuliza the same. Mi hata nashindwa leo mama kwani ameenda wapi? Na hajaenda church. Be it on Sunday, mama hajaenda church. Juu kama angekuwa ameenda church, ile bagi yake ya Bible huanga ibaki hapa kwa nyumba. Na nguo zenye ametoka nazo mama hajawahi enda nazo church.
Ukweli, by the way, Night, hapo umenyamba point.
I don't think kama ameenda church. Sijui hata ameenda wapi, juu ametoka kama hajatuambia.
Ama mama ametukasirikia akatuachia nyumba, Night. Mama anaweza kuwa ametuachia nyumba. Unakumbuka jana vile aliongea na hasira, akasema tunamsumbua na atatoroka. Kwanza wewe, hiyo mambo yako sijui na mimba, mara na maboyfriend, mara na wababa. Night, wewe unapatia mama stress. Wewe ndio unapatia mama stress. Na kama tu mama ametoroka, Night.
Na we pia usinianze, Turu.
Night.
Usinianze. Stress gani mimi napatia mama? Kama si mdomo yako ya pepe pepe pepe, huwezi hata nyamazia kitu. Mi nikishare na we kitu like a sister, umebebana umepelekea mam. Mama angekuwa anajua mambo zangu mingi, kama si wewe kubebana, hauwezi nyamazia kitu. Unawashwanga tu na kitu kama sijui nini. Ni kama unadungwa dungwa uamke tu uende upeane mara hiyo hiyo. Si unyamaziengi kitu hata mtu akikwambia. I am your sister. I'm true, I'm telling you the truth. You are growing up. Una grow. Na we hata pia utatafutanga mtu wa kushare naye maneno. Siku yako ikifika, usiwahi share na mimi stori zako. Ndo hii zangu napendanga tu kunichomea kwa mam. Alafu hapo nasema ati stress. Nimepatia mama stress gani?
Na si ni wewe, Night? Si wewe ndo unashindanga ukipatia mama hapa stress kwa hii nyumba? Mimi ushaiona mama akisema nimefanya nini mbaya yenye inamuumisha akili? Si ni wewe hutaki kuambia mama ukweli, Night? Si uambie tu mama ukweli, mambo na mimba kama iko, kama hakuna mwambie. Wache kushindisha mama akiongea ongea hapa kila siku na akitaka kulia. Si ufunguke tu, client.
Yesu!
Funguka. Mwaga maneno. Hiyo story kama iko, mama ajue iko. Muone kitu mtafanya next. Kama hakuna, hakuna. Ni nini unazungusha mama? Hata wewe unaniboa. Wewe tu ndo unafanya mama anakuwa na stress hapa kwa nyumba. Mara sikuiba pesa, mara sikufanya nini. Ai, wewe hata unaniboa.
Sasa mimba yangu inawaumia nini? Mimba yangu inawahusia nini? Kama niko nayo ni yangu, na kama sina, sina. Si mimi ndo nimebeba, si mwili ni yangu? Si mshughulike tu na stori zingine? Kwani itakuwa tu story ya mimba from January to December? Why can't you guys do other things? Shida yenyu na mama ni nini nyinyi? Ai, hamtanipimia mahewa bwana. I am a grown up lady. Nilishamaliza mambo na shule. Sahii si time ya kuchungwa chungwa. Kwani nachungwa mimi bado niko shule? Bado natumia school fees ya mama? Bado natumia pocket money yake? Msinipatie stress hata na nyinyi sasa. I am a grown up. Na nikitaka hata kuoleka saa hii naeza enda na niolewe. Ni nini shida yenyu?
Na siongenge hivyo mama akiwa. Siongenge hivyo mama akiwa. Sa mimi unanishautia nini? Mimi hizo ni mambo gani unaniambia mimi? Nikusaidie na? Na si bado naishi kwa mikono ya mama. Mama si ndiye ananunuanga chakula, hata nakununulia kila kitu, hata na pads. Alafu hapo unaanza kusema ati mimi ni nini, ati nilimaliza shule.
Funke!
Wewe ngoja mama akuje alafu mwambie kwa maneno kama hizo. Mimi unaniambia zinisaidie na nini? Ngoja mama akuje. Mama ndio mwenye nyumba. Uambie mama vitu kama hizo uone vile utawekelewa makofi hapa saa hii. Ndio ujue wewe bado ni mtoto wa mama. Bado anaweza kukuchunga, anaweza kukunyorosha, anaweza kukufanyia kila kitu. Si kuniambia hapa wakati mama hayuko na wakati mama ako umefunga mdomo, unajifanya hapa mtoto wa Mungu.
Ati pi, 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 pi.
Jesus is Lord.
Nani mnapigia honi? Nani? Hii barabara ni baba yangu alijenga. Baba yangu alikuwa gavana wa Busia, Engineer Humphrey Omondi Walobwa. Mufofoyo asili. Alafu hapa nakuja kupita kwa barabara, munanipigia honi. Mtu ajaribu anigonge, nitakunja hiyo gari na nikukunjemo hata wewe mangumi mwateba ye. Muvairanga nafo yo mareva. Napita.
Na mtu ajaribu anikanyage. Tokeni na vibokorio zenyu, magari za plastiki.
Jesus is Lord.
Nipite. Me, I have Range Rover. It is there in my house. I have Range Rover. Remove your plastic on road I pass. Hey, mwateba ye. Na we Turu, kuanzia leo jua vile utaniongelesha. Jua vile utaniongelesha. Si tutaniongeleshanga ni kama we ndio mkubwa wangu. Are you my elder? I will slap you. Nitakupiga makofi zingine hapa countless sahi. Si tunanipenyea hapa mdomo nako kamdomo kako shapati nyenye nyenye nyenye. Mi ni mkubwa wako, my friend. And when I decide, I can punish you the way I want.
Night utakangi kuambiwa ukweli. True before God, hautakangi kuambiwa ukweli. Mi sasa nimekosa nini? What have I done? Nimekosa nini Night ndio useme utanipiga? It's okay. Nipige tu kwa sababu unajua mama sahi hayuko, nitese. Tesa tu mtoto wa Mungu kwa sababu mtetezi wake hayuko. Lakini ukiinua tu mkono kunipiga hivi, jua Mungu naye anakuona. Slap atakupatia na ndoto mbaya mbaya. Wewe nipige tu sahi uone kama usiku utaota vizuri. Utaota na mashetani kwa sababu Mungu apendi mtoto wake apigwe. Sawa, nipige basi uone kama usiku utalala vizuri.
Eish! Kwani what is wrong inside this palace? This is my palace of king. Me, I am queen. What is happening? Hmm? Mulitsanga vindu vya vene khandi mwekalukhania makhene nywe vaseve ogungosaulira kavolwa aye nandaulira.
Yesu!
Turufosa!
Yes, mama.
What are you people doing? Where is Night? Night!
Yes, Mathe.
What are you doing? Hmm? I want you people to go and swim. You go and swim and come back and enjoy. Nafoyo Mareva mwana wa engineer. You, me, I am your mother. Yes, I am your mother and I am your father. And I love you. Where is Night? Look at me when I talk to you.
Guy, Mama. Mama, kwani umelewa?
What are you saying? Speak in English. I pay school fees for you to go school, high school, university. Speak me in English. What are you saying, Turufosa?
Ngai mwathani wakwa. Mama, are you drunk? I'm asking, are you drunk? Have you taken alcohol?
Eva, cheva ye mwana uno. Kovera siyingwa. Which alcohol? Me, I am not drink anything.
Yesu!
I am taking divine healing. I mean that wine of pastor. Me, I am from church. I was praying. You, which alcohol are you talking? Wacha kuniangalia mana macho yako potio. Koveria silingwa. Mwateba ye. Me, I love you. Night, come here. Move here. And why are you looking short and tall? You look like black and brown. You look like thin and fat. Are you the one I am no like my daughter Night? Hmm? Look at me, move like this. Are you Night? You look different. You and you. My daughter, come. I want you to tell me one thing. You know I am confused, but I am not confused. Don't see me like I am not stupid. Hmm? Don't see me like I am not stupid. Night, I want you to answer me one question. And that is why I am like this. Hmm? Are you pregnant? Mama, what do you mean? Wait until you are sober. Mama, sahi hata ujui kitu naongea. Wait until you are sober. Sober vindu si? Sober vindu si?
I am sober. You look me, you think I am not stupid. Eh? Don't look me like I am not stupid, night. I am sober. That is why I want you to tell me who is the owner of that stomach that you are carrying. But Mama, surely, the stomach is mine.
Jesus!
The stomach is on my body. I am the one carrying the stomach. So it's mine.
Jesus is Lord.